Karibu Lily Anapika. Leo tutatengeneza zile keki za vipande za kuuza shilingi 500, ambapo tutatumia mayai 4, tutatumia cake gel au cake improver kijiko kimoja kidogo, gramu 150 za sukari pamoja na ladha ya vanilla kijiko kimoja na nusu kidogo. Utachanganya huu mchanganyiko wako pamoja kwa muda usiopungua dakika 5. Kwa jinsi unavyoendelea kuchanganya, utaona kwamba unabadilika rangi na unaanza kuvimba kupanda juu. Baada ya dakika 5, mchanganyiko wako utakuwa uko tayari, na utachukua unga wa ngano gramu 200, utachanganya na maziwa ya unga gramu 20 pamoja na baking soda nusu kijiko kidogo, na utachanganya vizuri. Kisha baada ya hapo utaanza kuweka huu unga kidogo kidogo kwenye huo mchanganyiko wako, na mimi nilianza kwa kuweka vijiko vitatu vitatu. Kwa hiyo naweka vijiko vitatu, alafu unachukua mwiko au unachukua spatula, alafu unaanza kukoroga ili unga uweze kuchanganyikana na mayai na mchanganyiko wa mayai. Kwa hiyo kidogo kidogo huku ukiendelea kuchanganya. Sababu ya kutotaka kutumia hand mixer ni kwa sababu humu ndani kuna baking powder tayari na hatutaki kuua ile nguvu ya baking powder. Kwa hiyo utachanganya unga mpaka utakapomaliza, na utakapomaliza kuweka unga utaweka utaweka mafuta ya kupikia gramu 142 na utaendelea kuchanganya. Lakini sasa unapoweka mafuta, ningekushauri utumie mashine kwa muda usiozidi sekunde 1, kwa sababu mafuta hutaweza kuchanganya kwa mkono, yani mchanganyiko utachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo utachanganya kwa muda usiopungua sekunde 1, na baada ya hapo mchanganyiko wako sasa utakuwa uko tayari kwa ajili ya kuweka kwenye oven, ambayo naamini utakuwa umeshaiwasha, umeweka moto wa 180 juu na chini. Kwa hiyo utaweka mchanganyiko wako kwenye tin. Mimi nimetumia tin ya kawaida, lakini keki za vipande ni vizuri ukatumia zile tin ndefu, picha yake niliituma. Na utapika huu mchanganyiko kwa muda wa dakika 45 hadi 50 au mpaka pale ambapo utaweka toothpick na ikatoka kavu. Kwa baada ya dakika 45 hii keki ilikuwa imeiva, na taiacha kwa muda wa dakika 10 ndani ya tini yake, alafu utaitoa ili kuweza kuikata na wewe uone jinsi ambavyo imeiva kwa ndani. Kama unavyoona hiyo tin kwamba keki imetoka kirahisi. Kwa hiyo nitaikata keki. Kwa hiyo kumbuka kwamba unapokuwa unapika hii keki ni kufuata hizi kanuni ambazo nimekuonyesha. Pia kwa mchanganyiko huu huu unaweza ukatengeneza zile cupcake za biashara na bado ikakupa faida. Ni wewe tu jinsi ambavyo utakuwa unacheza na huu mchanganyiko. Basi kama utakuwa una swali usisite kuniuliza.